Mwingine ni Paul Bilabaye, yeye ni mkaimu mkurugenzi fedha na utawala. Hali kadhalika naye ndugu yangu rafiki yangu Suleiman Mzava, yeye ni mwanasheria wa bodi. Bodi ipi hiyo tunazungumzia? Mada yetu leo tunazungumzia umuhimu wa taaluma ya ununuzi na ugavi. Hapa tunazungumzia bodi ambayo wataifafanua kwa kina. Hii ni bodi ipi na inafanana vipi na taasisi zingine ama inatofautiana vipi na nini majukumu yao na kwa nini wako hapa? Wanaanza moja kwa moja kutueleza asubuhi leo. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante.
Tunapozungumzia umuhimu wa taaluma ya ununuzi na ugavi, labda kwa historia tu watu wafahamu hii bodi hii ni ipi na inashughulika nini. Karibu.
Asante. Awali ya yote ifahamike kwamba taaluma ya ununuzi na ugavi ni taaluma muhimu sana katika uendelezaji wa nchi yetu, na kimsingi inajengwa na nguzo kuu tatu: ujuzi, weledi na maadili. Tunaamini katika hali ya kawaida kila mtu anaweza kununua, lakini si kila mtu ambaye anaweza kununua kwa weledi. Ni kwa msingi huo tuko hapa kusaidiana, kuelimishana na kuona nini misingi sahihi ya ununuzi. Wataalamu wa ununuzi na ugavi kimsingi wana wajibu, na wajibu wao unakuwa tofauti kidogo na taaluma zilizo nyingi. Wana wajibu kwa jamii ya Watanzania, wana wajibu kwa mwajili wao, lakini pia wana wajibu kwa taaluma yao. Ni kwa msingi huo kazi inapofanywa na mtaalamu huwa inakuwa na tija zaidi kuliko ni kazi inayofanywa holela. Historia ya bodi inarudi nyuma miaka ya 78, na hapo ndipo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza juhudi za kuisimamisha taaluma ya ununuzi na ugavi nchini. Lakini mwaka 81 serikali kupitia sheria ya Bunge namba 9 iliunda chombo mahususi kwa ajili ya kusimamia taaluma ya ununuzi na ugavi, na ni taaluma ambayo inakuwa na inapitia mabadiliko mbalimbali. Ni kwa msingi huo mwaka 2009 serikali kupitia Bunge iliunda sheria namba 23 ambayo ndio iliunda bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi na kuchukua majukumu yaliyokuwa yakitekelezwa na Bodi ya Taifa ya Usimamizi wa Vifaa. Na ni kwa msingi huo sasa bodi ina majukumu makuu mawili. Moja ni kuendeleza taaluma ya ununuzi na ugavi, lakini pili ni kudhibiti mienendo ya wataalamu wa ununuzi na ugavi.
Okay, asante kwa utangulizi huo. Na mimi kabisa mpenzi mtazamaji, sasa unaweza kuelewa tukizungumzia bodi hii ya ununuzi na ugavi inafanya kitu gani na taaluma ipi na lini ilianza kufanya hii shughuli. Lakini sio vibaya tukatambua bodi hii inafanya kazi sambamba na wakina nani. Ama then watu wakisikia tunazungumzia PSPTB watambue kwamba ni bodi hii inafanya sambamba na kina nani kazi zao.
Asante mtangazaji. Bodi kwa majukumu ilionayo inafanya kazi kwa karibu sana na wadau kadhaa, na majukumu ya bodi yanasimama kwenye sekta ya umma, lakini pia yanakwenda mpaka kwenye sekta binafsi katika kukuza na kuendeleza taaluma ya ununuzi na ugavi, lakini pia kudhibiti mienendo ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Katika sekta ya umma, bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi inatoa huduma zake chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa msingi huo wadau wengine wa muhimu katika eneo hili la ununuzi na ugavi utawaona PPRA, mamlaka ya ununuzi ya udhibiti wa ununuzi wa umma, lakini pia kuna mamlaka ya rufaa ya zabuni katika sekta ya umma PPAA, na kuna wadau wengine wengi ambao wanasimamia sekta ya ununuzi na ugavi kwa msingi huo. Lakini kwa private sector, manake bodi kwa jukumu la uzalishaji wa wataalamu inafanya kazi pia moja kwa moja na sekta binafsi.
Haya, mpenzi mtazamaji, nasikia kufikia, lakini sasa naomba niongee na ndugu yangu Mzava. Nimemtambulisha kwenu kama ni mwanasheria wa bodi. Naomba unisaidie katika taasisi tulizonazo, nikiwa zile za serikali na zile ambazo sio za serikali, kuna watu wameajiriwa kufanya kazi ambao hawana taaluma hii ya ununuzi na ugavi. Mniambie kisheria nini hasa tatizo kubwa likitokea iwapo mtu huyu atakuwa amekwenda kinyume na taratibu na kazi za mnunuzi na mgavi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia bodi ya taaluma ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, ni bodi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 179 ya sheria za Tanzania. Bodi hii imepewa mamlaka na sheria kama regulatory, ambao ni msimamizi mkuu wa sheria masuala ya ununuzi na ugavi. Katika usimamizi huo, bodi imepewa mamlaka moja, inaangalia compliance, kuhakikisha kwamba taasisi zote, taasisi za umma na sekta binafsi lazima ziajiri wataalamu. Tutaeleza baadaye ni kwa nini, kwa sababu lina umuhimu wake. Lakini kwa maana ya kuliwekwa, limewekwa hivyo kisheria. Na sheria jeshi hapo imetoa adhabu. Ikitokea mtu yeyote katika taasisi ya umma na taasisi binafsi ameajiri katika masuala ya ununuzi na ugavi mtu ambaye hajasajiliwa, kwa maana kama hajasajiliwa na bodi, maana yake hana taaluma ya ununuzi na ugavi, hana weledi wa ununuzi na ugavi kama alivyoeleza mkurugenzi hapa. Sheria imetoa mamlaka. Mtu huyo atatozwa faini ya milioni 1 au atatumikia kifungo kisichozidi miaka 3 jela. Kwa hiyo kuna mamlaka namna hiyo. Baadaye wakati tunaeleza kipindi tutaeleza kwa nini hayo mamlaka yamewekwa, kwa nini sheria imewekwa namna hiyo. Moja, kweli tumeweka bodi imewekwa regulate na imetoa adhabu, na utaangalia kwa kweli ni adhabu kali, kwa sababu mwajiri tu mtu afanye kazi kwako. Lakini kwa nini wewe kama mwajiri baadaye ujikute unatumikia kifungo? Na hichi kifungo sio tu kwa sekta binafsi, hata serikalini tunafanya uchunguzi. Sheria imetupa mamlaka ya kufanya uchunguzi mbalimbali, tunaita compliance inspection. Mimi nimeajiriwa mwaka jana, toka nyuma inafanyika, lakini toka nimeajiriwa tumefanya Mwanza na tunataraji kufanya Mbeya. Na Mbeya kwa kweli watusikie kwamba tutakuja, tutafanya ukaguzi kwenye sekta binafsi na sekta ya umma kuangalia hawa wanaofanya masuala ya ununuzi na ugavi, wanaitwa procurement, wanafanya katika department ya tatizo vizuri mkurugenzi, Procurement Management Unit. Je, ni wanataaluma? Kama wanataaluma wamesajiliwa, tukilikuta hilo alipo, basi tutatekeleza adhabu. Baadaye tutaeleza utaratibu wa hiyo adhabu zinatekelezwaje.
Haya, mpenzi mtazamaji, tafadhali mendelee kufuatilia kwa makini na sasa kwa kitu kuongeza hapa nadhani mkurugenzi, karibu.
Asante. Kimsingi uwepo wa board umesimama kwenye sura mbili kama alivyoeleza mwenzangu. Kubwa ni ujenzi wa taaluma yenyewe. Taaluma ya ununuzi na ugavi inakuwa na ni taaluma hai ambayo inapitia mabadiliko mbalimbali. Historia inaweza ikaonwa toka kabla ya kuzaliwa kwa Kristo kwamba taaluma hii ipo. Na ni kwa msingi huo utakuta maendeleo ya taaluma na ununuzi na ugavi kwa Tanzania kwa mfano yamepitia hatua mbalimbali. Leo tunapozungumza, taaluma imewekwa sasa kama taaluma ya kimkakati zaidi tofauti na ilivyokuwa awali. Leo maana yake ni kwamba hawa wataalamu katika utekelezaji wa majukumu yao wanachukua majukumu makubwa katika taasisi na wana mchango wa moja kwa moja katika kukua na mafanikio ya taasisi. Na tunapoiangalia sasa katika sekta ya umma, maana yake wataalamu hawa wakitumia weledi wao vizuri na wakitoa mchango wao vizuri, basi ni wazi utayaona mabadiliko katika maendeleo ya jamii moja kwa moja. Ikumbukwe na imesemwa katika tafiti mbalimbali kwamba matumizi ya fedha katika eneo hili la ununuzi na ugavi yanachukua sehemu kubwa ya matumizi ya sekta ya umma na hata sekta binafsi. Na wakati mwingine umuhimu wa taaluma hii unapimwa katika utaratibu wa kubadilisha fedha taslimu kwenda kwenye vitu, kwamba umuhimu ambao tunatoa katika kulinda fedha taslimu wakati mwingine ni mkubwa zaidi kuliko ni umuhimu ambao tunatoa katika kuhakikisha mali hizi zinazonunuliwa ambazo zimetumia fedha zile taslimu zinabaki na vinapewa umuhimu ule ule. Na kwa msingi huo tunaamini kama bodi, kama nilivyosema awali, anayefanya kazi kama mtaalamu wa ununuzi na ugavi, matokeo na tija ya kazi yake inatofautiana moja kwa moja na mtu anayefanya akidhani anaweza akanunua tu bila utaalamu. Na ndio sababu tunatamani kushirikishana na jamii ya Watanzania katika hili kwamba taaluma hii ina misingi yake, taaluma hii ina miiko na miongozo yake. Si kila mtu anayejiita ni mtaalamu wa ununuzi na ugavi anaweza akawa mtaalamu wa ununuzi na ugavi. Ni lazima ijengwe katika elimu, ujuzi na miiko ya ununuzi na ugavi.
Unapozungumzia miiko hapa, mpenzi mtazamaji wetu anafuata kipindi, nataka kufahamu hiyo miiko.